Taarifa ambayo imetufikia katika chumba chetu cha habari ni kumuhusu rais mstaafu wa awamu ya pili, ambapo taarifa imetolewa na Abdullahi Ali Mwinyi ambaye ni msemaji wa familia, na inukuu taarifa hiyo. Taarifa kwa umma. Rais mstaafu wa awamu ya pili Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mzee Ali Hassan Mwinyi amepelekwa hospitali akiugua maradhi ya kifua. Anaendelea kupata matibabu chini ya uangalizi wa karibu wa madaktari. Kutokana na ushauri wa madaktari wake, familia imeona ni vyema apate faragha akiwa anapatiwa matibabu. Hivyo familia inaiomba jamii kumkumbuka kwenye dua, sala na maombi. Na wanukuu, tunamwomba Mwenyezi Mungu amjalie shifaa ya haraka mzee wetu pamoja na wagonjwa wengine wote wanaokabiliwa na maradhi mbalimbali. Mwisho wa kuinukuu taarifa ambayo imetolewa na msemaji wa familia ya rais mstaafu wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mzee Ali Hassan Mwinyi. Hii ni Ayo TV, mimi naitwa Pasco Absalum Mwakyoma. Endelea kukaa nasi karibu ili kuendelea kupata taarifa mbalimbali.